Na mtazamaji wa RSTV, hujambo, karibu tuweze kujuzana taarifa mbalimbali. Waziri wa Ulinzi wa Marekani ametilia mkazo uungaji mkono wa nchi yake kwa mauaji ya Wapalestina. Harakati ya Jihadul Islam ya Palestina imetangaza kuwa maneno aliyosema waziri wa ulinzi wa Marekani huko Tel Aviv na msisitizo wa kuunga mkono mauaji ya wananchi wa Palestina. Marekani ni miongoni mwa nchi ambazo kwa miaka kadhaa zimekuwa kila mara zikiunga mkono jinai za Wazayuni, na utawala wa Kizayuni umeendeleza jinai zake za kinyama katika miaka yote hii kutokana na uungaji mkono huo wa nchi za Magharibi na Marekani, mpaka ikafika hadi kuendelea kwa jinai hizo za kinyama kukapelekea wanapambano wa mukawama wa Palestina kutekeleza operesheni kali ya kimbunga cha Al-Aqsa ambayo ilijibu jibu madhubuti na kipigo kikali na kisichoweza kufidika kwa Wazayuni. Kwa mujibu wa IRNA, harakati ya Jihadul Islam ya Palestina imeeleza katika taarifa iliyotoa kwamba maneno aliyosema waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin yameegemezwa juu ya miili ya mashahidi 20,000 na makumi ya maelfu ya majeruhi, mashambulio ya makusudi dhidi ya hospitali na skuli, vituo vya afya, wafanyakazi wa misaada na wa huduma za dharura, wanaharakati wa vyombo vya habari, majengo ya makazi ya raia na mahema ya wakimbizi, na kudhihirisha uungaji mkono wa kijeuri wa Marekani kwa utawala wa Kizayuni wa kuendeleza jinai zake za kinyama dhidi ya watu wa Palestina. Taarifa hiyo imeendelea kueleza kuwa shaka alionyesha Austin kuhusu madai ya Washington kwamba hatua za utawala wa Kizayuni ni za kujilinda inadhihirisha kuwa Marekani ndio inayowasimamia magasibu wa Kizayuni na mashine yao ya vita, na inathibitisha pia kwamba hatua zote za kisiasa zinazodaiwa na Marekani ni uongo mtupu. Jihadul Islam ya Palestina imesisitiza kuwa kukiri waziri wa ulinzi wa Marekani kwamba nchi yake inakidhi mahitaji yote utawala wa Kizayuni kwa ajili ya kuendeleza uvamizi wake na kutamka bayana kuwa haitaainisha muda wa kumaliza vita, sambamba na kuzichochea nchi zingine zichukue taarifa dhidi ya ndugu wa Yemen kwa sababu ya kuwasaidia watu wa Gaza. Vinadhihirisha wazi jeuri ya uistikbal wa Marekani na mantiki ya kiburi na kujikweza inayofuata Marekani. Waziri wa ulinzi wa Marekani alidai kuwa umeundwa muungano wa kimataifa ili kukabiliana na operesheni za jeshi la Yemen katika Bahari Nyekundu. Jeshi la wanamaji la Yemen na harakati ya Ansarullah zimetangaza mara kadhaa kwamba iwapo mashambulizi ya utawala wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza hayatakomeshwa na mzingiro lililowekewa eneo hilo na utawala huo gasibu hautaondolewa, zitazishambulia meli za utawala wa Kizayuni au meli zinazobeba bidhaa za utawala huo zinazopita katika Bahari Nyekundu, na hadi sasa zimetekeleza ahadi hiyo. Kwingineko, Ansarullah wamesema watakabiliana na muungano wowote wa majini wa Marekani. Mwakilishi wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya Ansarullah ya Yemen ametahadharisha kuwa harakati hiyo itakabiliana na muundo wowote utakaoundwa na Marekani katika Bahari Nyekundu. Jeshi la Yemen hadi sasa limefanikiwa kuzishambulia meli kadhaa za Israel au zile zinazoelekea katika ardhi hizo zinazokaliwa kwa mabavu katika kuwaunga mkono wananchi wa Palestina baada ya mashambulizi makubwa kikatili ya jeshi la utawala wa Kizayuni dhidi ya Gaza. Shirika la habari la Fars limeripoti kuwa Mohamed Al-Bukait, mwakilishi wa ofisi ya kisiasa harakati ya Ansarullah ya Yemen, ameeleza kuwa Marekani itashindwa kijeshi na kimaadili iwapo itaishambulia Yemen. Al-Bukait amesema vikosi vya ulinzi vya Yemen vina kila machunguo hatari kwa ajili ya kujibu uchokozi wowote dhidi ya nchi hiyo na kusema, na nukuu, tunazishambulia meli ambazo ni mali ya Israel au zinazoelekea upande wa utawala wa Kizayuni. Mwisho wa kunukuu. Al-Bukait ameashiria namna Yemen inavyojizatiti kulinda usalama wa baharini na kueleza kuwa, na nukuu, sisi tunashambulia tu maslahi ya utawala wa Kizayuni na tutakabiliana na muungano wowote utakaoundwa na Marekani katika Bahari Nyekundu. Mwisho wa kunukuu. Wakati huo huo, Mohamed Abdul Salam, msemaji wa harakati ya Ansarullah ya Yemen, amesisitiza kwa mara nyingine tena kuwa vivuko vya baharini katika Bahari Nyekundu na ya Kiarabu Vipo salama, hakuna hatari yoyote kwa meli. Kwingineko, ngano ya kwamba utawala wa Kizayuni haushindiki imebaki kuwa historia. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesema ngano ya kwamba utawala wa Kizayuni haushindiki imebaki kuwa historia na kusisitiza kuwa uungaji mkono wote wa nchi za Magharibi na Marekani hautaweza kuokoa na kuutoa utawala huo kwenye kinamasi ulichokinasa ndani yake. Mohamed Bakir, spika wa Majlis ya Ushauri ya Kiislamu ya Iran, amesema katika kikao cha bunge hilo kuwa watalani na kuendeleza jinai za kinyama za utawala wa Kizayuni, mauaji wa watoto dhidi ya watu wasio na hatia wa Gaza. Kwa mujibu wa IRNA, Qalibaf ameongeza kwa kusema, nanukuu, naikumbusha kambi ya Magharibi inayoongozwa na Marekani ambayo inaendelea kuunga mkono jinai hizo kwa uwezo wake wote wa vyombo vya habari, wa kifedha, kijeshi na kidiplomasia kwamba ngano ya kwamba utawala wa Kizayuni haushindiki imebaki kuwa historia na usaidizi wote utakaopewa hautaweza kuutoa utawala huu kwenye kinamasi unachonasa ndani yake. Mwisho wa kunukuu. Aidha, spika wa bunge la Iran amesema kuendelea mwenendo huu usio wa kiutu kutazidi kukufedhehesheni mwa magharibi ulimwenguni kote kiasi kwamba mtadharauliwa na kupoteza heshima hata mbele ya watu wa mataifa yenu yenyewe. Mwisho wa kunukuu. Qalibaf amebainisha kuwa watawala na wakuu wa nchi za Kiislamu na Kiarabu wanakabiliwa na mtihani wa kihistoria mbele ya mataifa ya Kiislamu na wanapaswa kutekeleza kivitendo wajibu wao wa kidini, kiutu na kitaifa badala ya kutoa kauli mbiu tupu, kwa sababu hadi sasa hawajafaulu mtihani huu. Kuanzia tarehe 7 Oktoba na kwa uungaji mkono kamili wa nchi za Magharibi, utawala wa Kizayuni ulianzisha hujuma na mashambulio makubwa na mauaji ya kinyama katika ukanda wa Gaza na ukingo wa magharibi wa mto Jordan dhidi ya watu madhulumu na wasio na ulinzi wa Palestina. Tangu yalipoanza mashambulio haya ya utawala wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza, Wapalestina wasiopungua 19,453 ambao wengi wao ni wanawake na watoto wameuawa shahidi na wengine 52,286 wamejeruhiwa. Shukrani kwa wababa kivita na historia ya dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.